Mheshimiwa Rais, nikiangalia mbele yangu, nyuma, kushoto, kulia, kwa kweli halaiki hii ni upendo mkubwa sana kwako Mheshimiwa Rais. Halaiki hii Mheshimiwa Rais, wananchi wa Tanzania ukiwafanyia mambo mazuri, malipo yao ni kama hivi, upendo kwako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge mzee wetu, mzee wangu Japipo amesema vizuri, sina haja ya kurudia mabilioni na mabii na mabii ambayo umekuwa ukileta hapa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, kwa ufupi sana, mafanikio ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja, nikisema tu upande wa barabara kwa bajeti ya TARURA. Mheshimiwa Rais, kabla hujaingia madarakani, TARURA ilikuwa inaleta hapa milioni 800 kwa mwaka. Lakini kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi michache ambayo umekuwa madarakani Mheshimiwa Rais, bajeti hapa ya TARURA umeiongeza kwa asilimia 250 kutoka milioni 800 sasa hivi tunaleta bilioni 2.8. Ndio maana Mheshimiwa mbunge anasema kila kitu ni mabii, ni mabii, ni mabii. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais, mzee wetu Japipo ni mzee lakini kwenye utendaji ni zaidi ya kijana. Hongera sana Mheshimiwa Japipo. Mheshimiwa Rais, kwa kutambua na kwa maelekezo yako kwa Watanzania kuendelea kuchapa kazi, umefungua nchi, unaendelea kuvutia uwekezaji na umetuambia Watanzania tuchape kazi, tujenge uchumi wa nchi. Kwa kutambua hilo, awe ni mkulima, awe ni mfugaji, awe ni mfanyabiashara mdogo, tunahitaji mawasiliano ya barabara. Kwa upande wa TARURA, Mheshimiwa Rais, bajeti hii ambayo tumeanza kutekeleza mwezi uliopita umeipandisha zaidi ya mara tatu, na kesho kutwa tarehe 14, Mheshimiwa Rais, wakandarasi kote nchini kwenye kila wilaya ulituelekeza ofisi ya Rais TAMISEMI tuhakikishe mchakato wa manunuzi unafanyika mapema ili mabilioni haya ambayo umetupatia, ambayo umeongeza zaidi ya mara tatu, tusiwe tunafanya kazi kwa haraka, kwa sababu miaka ya nyuma manunuzi yalikuwa yanachelewa, mvua zinaanza, alafu wakandarasi ndo wanaingia site. Maelekezo yako Mheshimiwa Rais ulituelekeza mchakato wa manunuzi uanze mapema, na tarehe 14 mwezi huu Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru pamoja na majukumu ulionayo, umetupa heshima ya kuja kushuhudia utiaji wa saini mikataba ili wakandarasi wasambae kote nchini, barabara za vijijini zianze kutengenezwa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa mabilioni ya pesa ambayo umeyapeleka TARURA ili kuendelea kuboresha mawasiliano ya barabara kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Rais, Halmashauri ya mji wa Makambako ni mmoja wa wanufaika wa miji 48 kwa mradi wa TACTIC ambao umepambana kupata mabilioni ya pesa. Kwa hiyo stendi ya kisasa ambayo Mheshimiwa mbunge ameisema, soko la kisasa na garden kwa ajili ya utalii na mawasiliano mazuri ambayo Mheshimiwa Rais unaendelea kuyafanya nyanda za juu kusini, ili mawasiliano ya barabara kupitia TARURA na TANROADS yawe mazuri. Hali ya hewa ya nyanda za juu kusini inafanana na Ulaya, lakini ni dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha hata miundombinu na miradi inaendana na hali nzuri ya wananchi wa nyanda za juu kusini. Mheshimiwa Rais, ipo zahanati ambayo Mheshimiwa mzee wangu Japipo ameisema Mazango. Mazahanati ni mengi Mheshimiwa Rais, umetuletea fedha kwa utetezi mzuri wa Mheshimiwa mbunge. Hatuwezi tukala ng'ombe mzima tukashindwa kamkia. Mheshimiwa Japipo, Mheshimiwa Rais, tutakapomaliza ziara nitamwomba afungue pochi na hiyo zahanati tuweze kuikamilisha.